Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Mungu, na wasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi namshukuru Mungu, amebaki kuwa kimbilio langu na msaada wangu wa karibu, na amenipigania kwa kila jambo. Mungu ni mwema. Tunaendelea na ushuhuda wetu. Basi nikaendelea kulea watoto, mtoto wa mwaka mmoja na kale katoto kachanga, nikawa tu ninawalea. Mimi ndio nimekuwa mama. Hakuna msaada wowote, maana mimi ndio mama, nahudumia hawa watoto. Tena kazi ninafanya hivyo. Huyo mama wa tajiri wangu hataki kujua kama ninachunga watoto wawili, angalau nipate hata time ya kulala vizuri. Sasa huyu amelala, huyu ameamka, huyu akilala, huyu mwingine naye ameamka. Na kama tujuavyo, watoto wachanga, ile usiku, masaa ya usiku ndio huu muda wao wa kuamka. Kanataka kacheze cheze ama kaangalie angalie hivyo. So usingizi nakuwa hakuna. Saa ingine hata umemweka kwa, kuna zile kama kiti hivi, lakini ni kama kakitanda hizo zao huku. So unamweka hapo, unambembelezea bembelezea hapo mpaka wewe mwenyewe pia unajipata tu umelala. So maisha yakawa magumu, usingizi hauishi, kila wakati usingizi, kila wakati kelele. Una watoto wawili, tena uambiwe ufanye hizi kazi, tena yule anataka kufanywa hivi, yule anataka kufanywa hivi. Sasa kujigawanya ndio hivyo, huwezi uende huku ufanye kule, umalize urudi uangalie watoto. Tajiri wangu hataki kujua kuhusu kazi utaambiwa ufanye. Ukimwambia sasa mimi nilikuwa nataka kufanyia mtoto hivi na mamako amenituma hivi, anakuambia hiyo si shida yangu, shida yangu mimi uangalie watoto. Na mama siwezi nikampinga nimwambie asininio, yani asikutume, siwezi, manake ni mamangu. Sasa ikawa sasa nasikia yani sijui nifanyeje. Unajua ile unaenda unashika kichwa, unatamani upige nduru, upige nduru, lakini hivyo tu unashindwa. Nashukuru Mungu nikaendelea na maisha. Sasa alivyoletwa yule mfanyikazi mwingine alikuwa wa huyo bibi mzee. Basi maisha yakaendelea. Sasa yule naye mwanzo alikuwa wanamchukulia tu vizuri. Sasa baadaye akawa, unajua sisi Wakristo, maana najua ni watu wengi watasikiliza na tuko dini tofauti, lakini sisi Wakristo kama unaomba huwezi tukasimama mahali popote ukaomba. Kuna ile kujitenga. Unaweza ukajitenga ukaangalia hivi ukuta, alafu ukawa unaomba. Sasa ile kuomba na kurusharusha mikono hivi, maana huyo aliyeletwa alikuwa ni Mfilipini naye alikuwa ni ameokoka. So ile amejitenga na angalia ukuta anaomba. Yule nyanya akaja akasema, yule bibi akasema huwa haombi, huwa anaongea mambo zake na mapepo, halafu anaandika andika kwa ukuta. Lakini sisi ambao tumeokoka tunajuana, ile kuomba huku kama unasema katika jina la Yesu unarusha mkono hivi na umeangalia ukuta ukiwa unaomba, lia kwa kuugua, anasema pana, huyu alikuwa anaita mapepo. Maana alikuwa akitoka hapo naona kumeandikwa. Mpaka siku ingine akaniita akaniambia njoo, nimemuona alikuwa yuko hapa. Ona kuna maandishi, kuna maandishi. Sasa nikamuuliza maandishi gani, mbona mimi sielewi? Sioni kama kuna maandishi. Anasema hapa kuna maandishi ya Kiarabu wewe huoni. Nikamwambia sasa huyu mtu hata haelewi hata hicho Kiarabu, hajui hata neno moja.
Nasema ameandika Kiarabu, ameandika nini? Sasa mimi nikawa namuuliza, we umeandika nini hapa? Mbona wanasema umeandika? Akasema mimi sikuandika, nilikuwa naomba. Nikamuita yule mwenzetu yule ambaye mimi nilikuja nikampata, nikamwambia njoo hapa, wewe unaona kumeandikwa nini? Akasema hakujaandikwa kitu, sinaona tu ni ukuta huo, hakujaandikwa kitu. Akamwambia huyo nyanya, akamwambia huyo bibi, hapa hakujaandikwa kitu. Why? Vita zilikuwa hapo. Alitolewa nje huyo msichana, akalala nje. Alitolewa nje, lakini si nje huku ya gate, hapana. Si hiyo nyumba, si hizi nyumba ziko ndani ya gate. Sasa kuna huu upande uko na, si kuna huwa kuna space huko hata watoto wanaweza wakacheza. Alafu na huo upande wa nyuma pia kuna space nyingine, lakini hiyo huko mwisho hakuna mlango, huko mwisho kumezibwa tu, lakini kuna space. Sasa huku mahali ambako sisi ndio tulikuwa tunaweka bagi zetu na huku ambako kulikuwa ni hiyo kitchen ya pili, kuna mlango wa kuenda mpaka ufike huko mahali kwenye kuna space, yani na hiyo ukuta. Alafu huko mbele kumefungwa. Sasa kwa huu mlango, wacha ule mlango wetu wa chooni, kuna mlango mwingine ndio utoke uingie huo upande wa nini wa ukuta kama hiyo fence hivyo. Hapo kuna mlango, walimtoa huko nje kabisa huko. Alafu wakafunga mlango, akasema huu mlango mtu akifungua huu mlango atakitambua. So tukaingia sisi, tukarudi tukaenda sasa, tukawa tunaulizana, huyu mwenzetu atalala huko, huyu mwenzetu tutamfanyaje? So tukawa tunajiuliza. Yule mwenzangu akasema, wewe chukua ninio, chukua hizi ninio bedsheet yake umpelekee huko, uende ukamwite, umwekee hapo chini, ufungue pole pole, maana huo mlango ni ile grill ile, lakini kwa haikubanishwa na kifuli. Sasa ufungue pole pole, na hapo hapo kwenye huo mlango kuna dirisha, hilo dirisha ni la choo cha huyo mama ambacho wanatumia na huyo bibi. So ufungue polepole, sasa wamelala, umuite. Maana nikienda mimi, nikipatikana mimi, uwe nitauliwa. Afadhali wewe watakutukana lakini hawatakupiga. So nikamwambia ni sawa. Nikatoka nikachukua hiyo blanket yake na ninio na nini hiyo pillow, nikaenda nikafungua polepole mlango, nikamuita. Akaja, nikamwambia chukua uende ukatandike huko ulale. Akaenda huko akatandika, na nikafunga mlango nikarudi. Sikulala hiyo siku, sikulala kabisa, maana nilikuwa nafikiria, yani maisha haya ni maisha gani na yenye anapitia. Tena ni mgeni huyo, ni mgeni, hajamaliza hata mwezi. Huku kuna maisha jamani, kuna maisha huku, wapendwa wa Mungu, huku kuna maisha. Alilala huko mpaka asubuhi. Ndio huyo nyanya tulivyoamshwa sasa sisi saa 11 tulivyoamshwa, ndio tukaambiwa, huyo nyanya akatuambia nendeni mkamwambie arudi aje alale. Haya, tukaenda nikaenda nikamuita, akakuja amelia, macho zimefura. Maana unajua huku, jambo la kwanza sio kwenu, jambo la pili kitu ambacho tulikuwa tunaogopa, mimi nilikuwa naogopa na yeye alikuwa anaogopa, ni hizi mambo na mapepo majini majini hizi tunaogopa kabisa yani, na najua hakuna mtu ambaye haogopi. So umetolewa nje na mlango umefungwa. Ni Mungu tu. Akaenda mpaka huko kwa huyo sasa, kwa huyo mama. Alipofika ndio akamwambia umeniita. Akamketisha chini, akamtukana mpaka akatosheka. Alipotosheka akamwambia haya, nenda ufanye kazi. Tukaanza kazi sasa. Sasa mimi ni kazi nikiangalia watoto. Sasa wale watoto mmoja tu akilia ni vita. Sasa wanakwambia unachukua hizo vitanda za hao watoto unaweka kwa hiyo rumu yao hapo ndani, wao wamelala, alafu na wewe ukae hapo ndani. Unaona, wewe ukae hapo ndani na hao watoto wako hapo ndani, Na wao wamelala na watoto wasilie. Sasa ujue wewe mwenyewe utajipanga vipi hawa watoto wasilie, maana wamelala. Akilia mmoja wakiamka ni vita. Kwa nini? Kwa nini umeacha mtoto amelia? Sasa yani mpaka ni hata unashindwa kabisa, unashindwa kitu ya kufanya, unashindwa. Yani huku kama isingekuwa Mungu, hiyo kichaa nafikiri hiyo kichaa ingenipata mimi huku kama isingekuwa Mungu. Sasa ukae hapo wenyewe wamelala, mimi nimekaa ninasinzia hapo nilipo, maana labda hata sikulala. Ukibembeleza huyu akilala, huyu mwingine ameamka. Haya, saa ingine Mungu asaidie wapate usingizi wote, ndio na mimi niweke kichwa. Mpaka nikawa namwambia yule mwenzangu, namwambia itabidi wewe ukinisaidia, kama kuna kazi kule mimi nitakusaidia, nifanye haraka haraka ile kazi, wewe uangalie hawa watoto, halafu nikimaliza zile kazi mimi nitakuja nitalala hata kama ni jisali moja, halafu wewe utaangalia hawa watoto, halafu utaniamsha baada ya hiyo saa moja utaniamsha na wewe utaenda utalala. So akawa ananisaidia, anakaa na hao watoto, mimi nalala jisali moja, macho zimefura kwa sababu ya usingizi, ziko red, macho ziko red, yani unasikia macho ni mazito, ni mazito, ni kama ambaye sijui yameingizwa nini ndani. Lakini nikavumilia tu, nikasema Mungu, Mungu nipiganie na Mungu niwezeshe. Basi tukaendelea na maisha, na yule mwenzetu kawa sasa maisha naye yanamwendea vibaya. So akawa ananiambia mimi nilitoka kwetu, yeye alikuwa ananipa story yake. Sasa anasema huko kwao alienda akafanya kazi mahali na tajiri wake akamrep huko huko kwao. Anasema alikuwa akifanya kazi kuna huko ni Philippines, lakini ninio nafikiri city yao inaitwa Manila. Anasema alienda akafanya kazi huko, maana alikuwa akiniambia kwao hawajiwezi, hata walikuwa wanaishi nyumba hizi za matope, mvua ikinyesha inaingia kwa ninio, inaingia kwa nyumba. So akawa ananiambia nilivyoenda kufanya kazi huko, nilifanya kazi nikiwa na miaka 13, na huyo tajiri wangu alinirep akanitia mimba. Sasa nikasema ile maisha ambayo nilikuwa napitia ilikuwa ni maisha magumu sana. Nikasema, nikawa nasikia kuna watu wanakuja kwa kufanya kazi na mtu anajenga, akifika kwao anaanza maisha mengine. Na mimi pale nyumbani nataka nifanye nini? Nataka nisaidie. Maana ndugu, yani anasema mamake na babake si wako pamoja. Watoto walikuwa wakizaa, wale watoto hawana hii miguu haiko sawa, yani ni tuseme ni vilema. Kwa hivyo mtoto wa kwanza alizaliwa ni kilema, wa pili akazaliwa yuko sawa, wa tatu akazaliwa ni kilema, wa nne akazaliwa yuko sawa. Wamepishana, yani huyu mzuri, huyu mgonjwa, huyu mzuri, huyu mgonjwa. Na anasema walikuwa ni 6. So akasema walikuwa watatu ndio ni wazima, lakini wawili ni wavulana, hawa ambao ni wazima, na yeye msichana mmoja. Sasa alivyoambiwa kuwa kuna hizi chance, ndio akasema wacha aje huku. Sasa akawa amechanganya hiyo situation ya huko kwao, halafu na haya maisha yenye amekuja ameyaona. Sasa alivyoenda kufanya hiyo kazi, yule tajiri wake akajua weakness yake huyu ni pesa, nikimpa pesa nitamshika. Ndio yule tajiri wake akalala naye na akapata ujauzito. So maisha anasema ndio akawa mabaya, akakuja huku. Kwa hivyo huku kila mtu anakuja na shida zake. Kuna wengine wanakuja kwa sababu anasikia mwenzake alienda, anakuja. Kuna wengine wanakuja na matatizo kabisa, mtu yuko tayari huku kupitia yote magumu, lakini hao atafanya nini? Ata succeed maisha, yani ata succeed ile ndoto yake itakuwa sawa. Unaona, yani malengo ya ndoto zake ambazo anawaza zitalengana, yani atafanikiwa hivyo. Sasa alivyokuja huko ndio akawa sasa ananielezea, ndio akaniambia mimi maisha ya huko nyumbani venye yako si mazuri, lakini nahitaji tu nivumilie, nifanye hata kama ni mwaka mmoja, alafu nifanye nini, nirudi.
So tukaendelea kuishi na maisha hayo ya vita vya kila siku, vita kila siku. So kuna wakati ukafika yule bibi yule akawa anasema, mimi huyu mfanyikazi wangu simtaki, hata nataka nibadilishe maana si mzuri. Nguo zake kupigwa pasi. Huyo bibi kule kwetu Kenya tumezoea tunaita nyanya. Okay, lakini najua pia ataelewa bibi na nyanya, nadhani ni hivyo tu sawa. So yule nyanya akasema alikuwa yani kawaida yake nguo zake ukipiga pasi unaipindua, unaanza kuipiga pasi na ndani, alafu ibadilishe sasa uipige pasi na nje. Alafu si ile pasi tunajua ile steam ile tunaita bohori hiyo, huku tunaita hivyo. So unaipiga ile ambayo ni kamashine ambako kako na ile steam ambayo ukiconnect inatoa ninio ule mvuke. Sasa hiyo ndio unaeka unapiga hiyo. Sana sana watu tunatumia kupigia hizi mabuibui, lakini yeye nguo zake alikuwa anasema zipigwe na hiyo. So uipendue, uipige kwa ndani, halafu uibadilishe uipige kwa nje. Alafu ukipeleka hiyo nguo jamani, kuna maajabu. Ukimpelekea hiyo nguo, hiyo nguo iwe iko moto. Nguo kama haiko moto, iko baridi, labda pengine umepiga nguo labda zilikuwa ni nyingi, pengine kama dress kama 5 hivi. Ukifika ni baridi, utaambiwa uregee tena uende ukapige. Anakuambia haukupiga ninio, hakupiga ndani, umepiga nje peke yake. Kwa nini uipige ndani mwanzo? Na si eti kuna baridi ama kuna joto, hivyo tu ndivyo maisha yake yalivyo. So anaweza kupitisha karibia mara 3 akwambia uregelee tukupige. So akawa anasema mfanyikazi wangu si mzuri, hajui kupiga pasi. Haya, hizo nguo zenyewe hazifuliwi na ninio na sabuni, zinafuliwa na shampoo. Ukimfulia na hiyo shampoo, anahitaji ufue, alafu utaosha na maji. Maji utasuza na maji karibia mara 10. Maana yuko hapo amekusimamia, utakuwa unafua, yuko hapo amekusimamia mpaka umalize. Utaenda utazieka kwa hizi tunaita ni nini hizi mention hizi tunaita zile ninio ni zile zinaweza kuwekea nguo. Utaambatana na yeye mpaka hapo ukaweke hizo nguo ndio urudi. Sasa akawa anasema si mzuri maana hajui kufanya chochote. Hajui kabisa. Kwa hivyo hataweza. Anataka kumbadilisha. Sasa kulikuwa na mjukuu wa huyo bibi. Yeye alikuwa na mtoto mmoja. Akamwambia, basi kama humtaki, mimi namtaka, maana mimi sina mfanyaji kazi, mimi namtaka, nipe mimi. So akachukuliwa na huyo mjukuu wake, akawa anafanyia kazi huko. Jamani, Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie. Yule msichana alikuwa anafanya kazi huko. Siku moja wakaja wakamwambia ana tabia ya kuwasikiliza kama mtu na bwanake wako ndani ya room, ana tabia ya kuwasikiliza. Sasa yeye okay, hiyo siwezi jua, nikasema ni kweli ama ni uongo. Lakini alivyokuja ndio tukamuuliza, huo unafanya nini? Mbona huo inasemekana huo unaenda ukiwasikiliza, unasimama kwa mlango unawasikiliza usiku kama wamelala. Akasema mimi japo ni mdogo kweli, lakini hiyo tabia siwezi kuifanya. Na tena isitoshe mimi naogopa huku, maana hayo mambo yote tuliambiwa ni wengi sana wamekufa huku. Kwa hivyo mimi najua na hiyo ni kitu ambacho siwezi nikafanya. Lakini yule nyanya alisema, yule bibi sasa alisema alifanya. Na hata yeye hakuwa, maana si huyo mfanyikazi alichukuliwa na huyo mjukuu wake, lakini kila kitu yeye anajua. So akawa ana insist, anasema anajua Anajua alifanya. Akasema mimi sikufanya, lakini wakasisitiza wakasema alifanya. Mwisho wa kuishia yule bibi akasema ameiba. Huyo mfanyaji kazi akaambiwa ameiba. Sasa hapo na hapo kulikuwa kizaazaa, maana vitu zote zilikuja zikatolewa, zetu, zake, za kila mtu. Maana baada ya kuwa ameenda huko alikaa tu wiki mbili wakarudi. Ndio tukapata hiyo story ya kuwa huyo mjukuu wake ndio akaleta hiyo story ya kuwa huwa anawasikiliza. Mwisho wa kuishia tukaambiwa hata ameiba. Sasa sote tukafungua kwa room, tukawekwa kwa room moja. Wakaenda wakachukua hizo bagi zetu zote, wakaleta wakamwaga kila kitu hapo nje, kila kitu kamwagwa hapo. Wakatafuta wakatafuta hawakupata kitu. Haya, wakaviacha hivyo, hawaregeshi, wakaacha hivyo. Ndio tukaja tukatolewa, kila mtu akaenda akachagua vitu zake, maana zilikuwa zimemwagwa hapo sitting room zote. So tukachagua, kila mtu akachagua chagua zake akaeka kwa bagi, tukaregesha. Hawakupata kitu. Lakini mwishowe huyu alivyorudi na huyo tajiri wake, sasa huyo tajiri wake mwingine, huyu mwenye mtoto mmoja, alivyofika kule wakasema hata wamemuona ameandika majina, eti wamempata na kakaratasi alikuwa ameandika majina, jina la huyu mtoto, jina la huyo tajiri wake na jina la huyo tajiri wake, huyu nyanya mzee. Wamemuona ana karatasi kana hiyo maandishi ya majina. So wakawa na, alafu na nywele. So wakawa wanamuuliza ulitoa wapi haya majina, nani amekupa? Yeye mwenyewe akasema mimi hata sijui majina niliandika lini na niliandika wapi. Hakuna majina yote mimi nimeandika. Sasa na nywele nazo unaambiwa pia nazo ulipatikana na nywele. Anasema mimi sikuona nywele, sikuona. Basi kama waliona majina wanitolee hizo ninio, hiyo karatasi yenye iko na majina, alafu watoe na hizo nywele. Akapigwa, alafu wakasema huyo alifanya na hawatamuonyesha, lakini kitu ambacho watamuonyesha watampeleka polisi. Na hivyo ndivyo walifanya. Maana mwishowe walimchukua yule msichana na akaenda akafungiwa. Wakasema alichukua majina, aliandika, anataka akirudi kwao akawafanyie uchawi. Na si kweli, maana msichana alikuwa analia kweli, akasema mimi hata kama, lakini siwezi nikafanya. Mimi mwenyewe nimeokoka, ninaogopa Mungu, ninaheshimu Mungu na siwezi. Na mambo na uchawi hata sijawahi kupelekwa, hata sijui unaanzia wapi mambo ya waganga sijui. So kama hawa wananiambia mimi nimefanya hivyo, ni sawa, haina shida. Basi wakamchukua na wakampeleka polisi, akafungiwa huko. So nasikia pia alikaa huko. Baadaye sasa huyo mama mwenye mtoto mmoja, huyo alikuwa tajiri wake, ndio alikuja akasema eti alipata hapo akiwa yuko hapo ndani, akapatana na polisi mmoja akamkubali, akamwambia ataenda akamfanyie kazi, lakini alipofika huko akawa anapiga mtoto mpaka akarudishwa tena sela. Sasa hatukujua tena zaidi ya hapo, tulikuwa tukiulizwa anasema tu yuko sela, lakini hatujui kama alitoka ama hakutoka. Kwa hivyo maisha ya huku unaweza pia ukasingiziwa kitu haujakifanya na wakakisema ni wewe umekifanya na ukapewa adhabu na hicho kitu hujakifanya. Hiyo nayo pia iko, mwe mkijua ambao wanasafiri, ambao walishindwa, wengine ambao wanajipanga labda wangekuja. Unaweza kusingiziwa jambo ambalo hujalifanya, lakini vile ambavyo wataliongea ama vile watalipanga likaenda sawa kabisa, na ukajipata mwisho wa kuishia unaishia mahali pabaya. Kwa hivyo maombi ndiyo silaha. Maombi ndiyo silaha tuliyoachiwa. Sijawaambia msikuje ama sijawaambia wote ni wabaya, hapana. Kuna mahali unaweza ukapata ni mahali pazuri, ukaanza kazi na ukaendelea vizuri, though changamoto ziko ni nyingi. Mwarabu ni Mwarabu, hata si Mwarabu, hata Huko kwetu ama huko kwenu unakotoka kuna watu wazuri na kuna watu wabaya. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini unajua huku kama nyumba 10 unaweza pata nyumba moja ina watu wazuri. Unaona? So maombi ndiyo silaha tulioachiwa. Maombi ndiyo silaha. Hakuna jambo unaweza kulipita bila maombi ama bila kumweka Mungu mbele. Unapokaa ama unapofanya kazi, jaribu kukumbuka Mungu na ukamwambie Mungu jambo katika maisha yako. Mwambie Mungu nakushukuru. Kama umeamka vyema, mshukuru Mungu. Na umeshinda mpaka jioni, mshukuru Mungu. Hakuna lolote lililofanyika kwa ajili yako. Mshukuru Mungu tena, mwambie na kuhitaji zaidi na zaidi katika maisha yangu. Maana huku bila Mungu hatuwezi, bila kumweka Mungu mbele hatuwezi, bila kumtafuta Mungu hatuwezi kabisa, tunashindwa. Tunashindwa kabisa. Tunahitaji neema ya Mungu. Na hata ambao wako kule majumbani, si lazima uwe mtoto wako ndio amekuja huku ndio muombee. Hapana, mtuombee, mtukumbuke tu kwa maombi. Mtuweke kwa maombi kila saa. Unapoomba kumbuka, nyosha tu mkono, mwambie Mungu, wale walio kule nchi za mbali, Mungu wewe uko pamoja na waguse, nenda ukawabadilishe wale matajiri wao, wakatuone pia sisi ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hiyo story ya huyo dada ikawa imeisha. Sikujua tena yule wa mwanzo, sikujua alitoka ama hakutoka, na huyu pia naye sikujua kama alitoka ama hakutoka. Bwana Yesu asifiwe. Basi safari ya maisha ndio hivyo ikawa inaendelea, tukaendelea kuishi maisha ya Uarabuni, tukaendelea kuishi. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Maana huo wakati baada ya kuwa tajiri wangu sasa amejifungua, watoto ni wawili, walikuwa ni wawili. Kadri ya mtoto anakuwa navyo, unajua ni kama nilivyosema huko nyuma, hawa huwa ni mwaka tu mtu ana mimba, mwaka tu mtu ana mimba. So tukaendelea na maisha. Ikafikia wakati corona pia ikatukumba kidogo. Tukaenda tukalazwa. Sasa hawa watoto wote wawili na mimi tukawa tuko hospitali. Sasa nikawa mimi naangalia watoto hivyo, wewe unaugua lakini wewe ndio unachunga watoto hivyo. Uzuri mmoja alikuwa rumu hii na mwingine alikuwa rumu nyingine. Sasa mimi nilikuwa na yule mkubwa, mimi mwenyewe nilikuwa naumwa, naangalia tena mtoto. Nashukuru Mungu, maana huo wakati hata sikuwa najua corona ni nini, na sikuwa najua eti corona inaua. Mimi nilikuwa naona tu kila mahali ukipita kuna ninio zimeandikwa na zile mamashini zile zinapitia za kuonyesha uoshe mikono, uvae hii mask hivyo. Lakini namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu maana yote hayo yalipiga tena yakaisha. Bado ushuhuda ni mrefu, ni mrefu sana, na tunaendelea. Mungu awabariki. Nitaendelea tena na tena mpaka tumalize.